بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni tarehe 7 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1439, katika darsa ya talkhisu sifati salati nabii sallallahu alayhi wasallam للشيخ الألباني رحمه الله تعالى, tulimalizia katika kikao kilichopita masaili yanayofungamana na dua ulistiftah, na leo biidhnillahi taala moja kwa moja tutaingia katika maudhu mpya ambayo Sheikh Al-Albani rahimahullah ameweka kichwa chake na kuita al-qira'atu, kisomo. Qala thumma yasta'idhu billahi ta'ala wujuban wa ya'thamu bitarkihi. Thumma yasta'idhu billah, isti'adha ni mtu kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shaytan. Sheikh Al-Albani rahimahullah akasema wujuban, rahimkallah, bimaana hukmu ya isti'adha ambayo imestaqiri na kutulizana kwa Sheikh Al-Albani rahimahullah ni kuwa ni wajib. Ni wajib kusema a'udhu billahi minash shaitani rrajim au zile zingine katika sigha zilizopokelewa. Wayathamu bitarkihi, na ikiwa atawacha kuleta isti'adha kusema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya'tham, atapata dhambi kwa kitendo kama hicho. So masala ambayo leo tajaribu kuyagusia yafungamana na hukumu ya isti'adha, ikiwa ndiyo masala ya kwanza tufungulia mawdu' ya alqiraa, hukmu al-isti'adha, hukmu ya mtu kuleta isti'adha kabla ya kuanza kisomo chake katika swala. Na pia hukumu hii itaingia nje ya swala, sababu zote zinazosomwa hapa ni Qur'an. Qala Sheikh Muhammad ibn Umar Bazmul hafidhahu Allah, min alwajibi ala almuslimi idha arada qira'ata alquran an yabda'a bilisti'adha, ni katika wajibu juu ya Muislamu anapotaka kuisoma Qur'ani, mwanzo kabisa aanze na isti'adha. Isti'adha ni kusema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, au sigha ambazo zimepokelewa tutakuja kuzitaja insha Allah taala mahala pake. Imtithalan lima jaa fi alquran alkarim min qawlihi ta'ala Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Kufanya hivyo ni kutendea kazi aya ambayo iko katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fa idha qara'ta al-Qur'ana, na hapa kinachokusudiwa ni unapotaka kuisoma Qur'ani, sababu wapo katika wanaovyuoni waliokwenda kuwa ni baada ya kusoma Qur'an, fasta'id billah, ingawa hiyo kauli ni dhaifu. Kwa hivyo ni kama kusema ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum ila akhir al-aya. Hakuna aliyesema kuwa udhuni baada ya swala, ni pale mtu anapotaka kuswali, na huu ni mfano wake. Fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tujilinde na yeye subhanahu wa ta'ala kutokamana na huyu shaitan aliyelaaniwa na kuwekwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na maadui wa mwanadamu wako namna mbili. Kuna maadui katika jinsia yake, yani binadamu wenzake. Hawa Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha namna ya kuzuia shari yao, si kwa istiaadha. Akasema idfa billati hiya ahsanu as-sayyi'a fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Kwa sababu asli ya mwanadamu atakikana awe ni mtu mzuri, ndivyo alivyoumbwa. Lakini wapo katika wanadamu ambao wametoka kutoka katika ile asli yao ya kuwa wazuri. Sasa hawa ukiwafanyia wema warudi nyuma, wakarudi katika nini? Asli yao ya kuwa ni watu wazuri. Kwa hivyo utamkuta yule ambaye ulikuwa na uadui na yeye, akufanyia uadui, wamfanyia wema, ageuka yuwawa ni rafiki yako wa karibu, tena wa kukusikilia uchungu, kwa sababu ndio asli yake. Lakini alipozungumziwa adui sheitan, Allah subhanahu wa ta'ala hakutuambia sisi tumfanyie wema, kwa sababu asli yake ni adui. Hata ukamfanyia nini, ni adui, ni adui. Kwa kuwa ni adui min qablu wa min ba'd, hakuna lingine linalomtosheleza isipokuwa kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na huyu adui tusiyemuona. Twajilinda na Allah ambaye yeye shetani pia hamuoni Allah subhanahu wa ta'ala, awe atatuhifadhi kutokamana na shari yake. Kwa hivyo Allah akatuamrisha adui huyu hana kufanyiwa kheri, kwa sababu hata ukamfanyia kheri harudi katika nini? Asli yake. Asli yake ni muovu. Mwanadamu atarudi katika asli yake ambayo ni kheri. Kwa hivyo tukaelekezwa katika kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari yake. Qala ahlul ilm fahadhihi al-ayatu ma'naha idha aradta an taqra fabda bi an tasta'idha billahi minash shaitani rrajim. Wanaovyoni wasema maana hii aya ni kuwa pale unapotaka kuisoma Qur'ani, basi anza na kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shetani. والرسول صلى الله عليه وسلم كان خلقه القرآن. Mtume صلى الله عليه وسلم ilikuwa tabia zake na akhlaq zake ni hii Qur'ani. فما كان يقرأ القرآن في الصلاة أو في خارج الصلاة للتلاوة إلا بالاستعاذة بالله من الشيطان الرجيم.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, amalizia Sheikh Bazmul asema alikuwa haisomi Qur'an pale anapotaka kuisoma Qur'an, iwe ni ndani ya sala iwe ni nje ya sala, mpaka mwanzo atangulize alisti'adha, kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shaytani. Intaha kalamuhu rahimahullah hafidhahullah. وقد اختلف العلماء في هذه المسألة، Wanawavyuoni wamekhtalifiana katika hukmu ya isti'adha, je ni wajib au ni mustahab? فذهب الجمهور إلى استحباب الاستعاذة في الصلاة وخارجها قبل القراءة. جمهور العلماء wengi katika wanawavyuoni wakaenda kuwa yapendekezwa isti'adha ndani ya sala na nje ya sala kabla ya kuanza kisomo cha Qur'an. Wao wakasema ni mustahab. وقالت الظاهرية بوجوبها، أما الظاهرية wakiwa wanusuriwa kauli yao kwa nguvu sana na al-Imam Abu Muhammad Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullah, wakasema kuwa bali ni wajib wala sio mustahab. Wa huwa qaulun qawiyyun, na ni kauli ambayo ina nguvu sana. Liqaulihi ta'ala, tazama kauli Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Wa sighatu if'al, fasta'idh, if'al idha tajarradat 'anil qara'ini fahiya lilwujub. Ikiwa hakuna qarina ya kushukisha daraja yake kutoka katika istihbab, kutoka katika wujub kwenda kwenye istihbab, basi itabakia kuwa nini? Ni wajibu. Na hapa hakuna qarina, kwa hiyo itabakia kuwa nini? Ni wajibu. ولأن النبي صلى الله عليه وسلم واظب عليها, Mtume صلى الله عليه وسلم alidumu kufanya hili jambo, daima alikuwa akifanya hivyo. ولأنها تدرأ الشيطان وتبعده, واستعاذة يمزوي الشيطان na kumweka mbali. وهذا واجب, na jambo hili ni wajib. وما لا يتم الواجب إلا به فهو ماذا؟ واجب. Jambo ambalo halitimii la wajibu isipokuwa kwa kupitia jambo hilo litakuwa hukumu yake nini? Ni wajibu. وهذا هو الأحوط, احتياطا نمت وفنيف. قال الإمام أحمد في رواية حنبل: لا يقرأ في الصلاة ولا غير صلاة إلا استعاذ للآية. أحمد بن حنبل alikuwa hasomi katika swala wala nje ya swala isipokuwa mwanzo tanguliza nini? Isti'adha, kwa kuitendea kazi hii aya. Qala Ibn Hazm rahimahullah, Ibn Hazm rahimahullah ta'ala asema kuhusu swala hili, wa fardun ala kulli musallin an yaqula idha qaraa a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ni faradhi kwa kila mwenye kuswali aseme anapotaka kuanza kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim. La budda lahu fi kulli rak'atin min dhalika, sema ni lazima katika kila rak'a kufanya hivyo. Yani ya kwanza anza na a'udhu billah, ya pili, ya tatu, ikiwa rakaa nne zote. لقول الله تعالى فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أكتو استدلال أي آية. وقال ردا على من لا يقول بفريضته. Sasa yafanya raddi. Sasa hapa ndio utamtambua nani Ibn Hazm.
Msikilize akifanya raddi huyu bwana, wakati mwingine yuko kwenye makosa, yani ile kauli yake ni marjuh, lakini du jamaa na maneno makali kweli kweli. Sasa iwawarudi hawa wanaosema kuwa sio wajib na maneno haya. Wa min al-khata an ya'mura Allah ta'ala bi amrin, ni katika makosa Allah aamrisha amri, atoa amri. Thumma yaqulu qailun bighairi burhanin min qur'anin wala sunnatin hadha al-amru laysa fardan, kisha aja mtu bila ya dalili ya Qur'ani wala sunna sema hii si faradhi, na Allah amesema lazima ufanye. Sema mwingine iwaja ni kama mfanyia upinzani Allah subhanahu wa ta'ala, sema hii si faradhi kwa maneno yake haya. La siyama amruhu ta'ala bid-du'ai fi an yu'idhana min kaidi ash-shaytan, hasa Allah kutuamrisha sisi kuomba hii dua, isti'adha ni dua, atuhifadhi kutokamana na vitimbi vya shetani. Fahadha amrun mutayaqqanun annahu fardun, hili jambo kwa yaqini bila shaka ndani yake kuwa ni faradhi. Lianna ijtinaba ash-shaytan wal-firara minhu wa talaba an-najata minhu la yakhtalifu ithnani fi annahu fardun, kwa sababu kumwepuka shetani na kumkimbia shetani na kumwomba Allah akuokoe kutokamana na huyu shetani hawakhtalifiani watu wawili kuwa ni lazima, ni faradhi. Thumma wadaa Allah ta'ala dhalika alaina inda qira'ati alquran, kisha Allah hilo jambo akatuwekea tunapotaka kuisoma Qur'an. Kwa hivyo ni kosa kweli, ni kosa kuwa Allah amrisha jambo kisha iwaje mtu asema kuwa hii ni mustahab, anavyozungumza Ibn Hazm rahmatullahi ta'ala alayhi. Waqala وكان ابن سيرين يستعيذ في كل ركعة. Ibn Hazm asema Ibn Sirin alikuwa katika kila rak'a akileta isti'adha. قال العلامة ابن عثيمين رحمه الله، الشيخ ابن عثيمين ana fawaid nyingi sana akilizungumza suala la isti'adha, asema rahmatullahi ta'ala alayhi, wa faidatu isti'adha, faida inayopatikana kwa mtu kuleta isti'adha. Azungumzia faida isti'adha, liyakuna ash-shaytanu ba'idun an qalbi al-mar'i, ili shetani awe mbali kabisa na moyo wa Muislamu. Wa huwa yatlu kitab Allah, na yeye wasoma kitabu cha Allah, ni shetani awe mbali na yeye wakati asoma kitabu cha Allah, hatta yahsula lahu bidhalika tadabbur alquran wa tafahumu maanihi, mpaka kupatikane kwa yule anayesoma Qur'ani kuizingatia ile Qur'ani na kufahamu maana yake. Utapata baadhi yetu mtu yuisoma ile Qur'an, aanza suratu Yunus kwa mfano, akiangalia vizuri yuko mwisho suratu Yusuf, amfikaje hajui, amfika, lakini hizi kurasa zote ulizipita pita vipi? Hakuna aya moja angalau alikaa akaizingatia. Kumbe alisahau kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ni shetani anavyochezea akili yake, haiko pale. Akili yake yafikiria shughuli zake za kidunia, yafikiria huku, yafikiria kule. Na wakati mwingine sheitani ana njia nyingi sana za kumwingia mwanadamu. Tizama, waweza kuwa waswali wewe, Allahu akbar, waingia kwenye swala pale ndo wakumbuka uko kwenye haji wewe mwenyewe, ufanya tawafu mwenyewe, alafu nikimaliza pale tawafu nipige rakaa mbili zile, nipige maji ya Zamzam vizuri pale, kisha niende hivi, kisha nifanye hivi. Wewe wajiona wafikiria kheri, kumbe ndo ondolewa hivi kwenye swala. Ama wafikiria nje ni mpate uwezo mimi nijenge msikiti. Wewe mwenyewe huna kitu, nijenge msikiti, ule msikiti nitaufanya hivi, kisha nitapanga hiki, nitapanga kile. Shetani yuwaleta kwa njia hii. Wewe ukiona kuwa wafikiria nini kheri, kumbe ndio watolewa kwenye nini, kwenye. Si lazima akuletee fikra mbovu mbovu, almuhimu kutoe wewe kwenye swala yako. Wewe waanza kuswali, Akabasi baada hizi rakaa mbili bwana piga juzu moja hapa Qur'an hapa. Tena ukiongeza na hiyo ukahifadhi tena nusu safha hivi, kisha ukafanya hivi, wewe enda tu kwenye rakaa zako mbili zile hupati lolote. Ukimaliza ile swala tu salamu, la juzu moja utaisoma wala hiki wala hutofanya lolote. Ilikuwa hiyo kupoteza tu kwenye nini? Kwenye swala yako, usione kule unakoelekea. Kwa shetani na njia mbalimbali za kuingia. Kwa hivyo mtu hujilinda na shetani ili aweze kuizingatia ile Qur'ani na kuifahamu anapoisoma. Walintifa'u bihi, na anufaike na ile Qur'an anapoisoma. Lianna hunaka farqan baina an taqra'a al-Qur'ana wa qalbuka hadirun wa baina an taqra'a wa qalbuka lahin. Kuna tofauti unapoisoma Qur'an na moyo wako uko hadhir pale, bila shaka ni tofauti unapoisoma Qur'an na moyo wako umeshughulishwa na mambo mengine, mambo ya upuuzi. Na hivi leo kuna simu hizi, utamkuta mtu yasoma Qur'an ameweka simu, mara achukua simu angalia message, hasa ma WhatsApp haya, angalia kuna message muhimu kujibu, yajibu. Shakimaliza kujibu yasoma kidogo, safha moja mbili, kidogo acha niangalie. Bora unapotaka kuisoma Qur'an, weka simu yako samit, silent. Ushamaliza kuweka silent, funga ile simu juu chini, weka kando, ama iweke huko, shika msahafu wako, kaa kando usome, kaa chini soma Qur'an. La sivyo shetani akwambia tuona kuna message fulani ulikuwa isubiri ishaingia hiyo. Wamuona mtu ameshika simu atungulia. Kweli, kweli imeingia. Na imeingia kweli. Sasa waanza umeingia katika mitandao, imekuwa sasa ni kuchati, adabu mbovu sana. Ukawacha Qur'an wakati ukisoma Qur'an ukaingia katika mambo ya kipuzi. Shetani ana bidii sana katika kumzuia mwanadamu kutoifahamu hii Qur'an na kutoizingatia hii Qur'an. Hawako sawa. Anaisoma Qur'an na moyo wake uko hadhir, na anaisoma Qur'an na moyo wake ni lahin, uko mbali kabisa. Hawako sawa. Na ndio kaona baadhi ya ikhwa jazakumullahu khairan, akija msikitini habebi simu. Baadhi yao huacha simu, ingawa ni hatari siku hizi. Hebu iwache kwenye gari, ukirudi gari limevunjwa, kipigwa jiwe kwa ajili ya simu shilingi 5,000, uenda kutengeneza kioo cha 15,000 20,000. Jamaa amekuvunjia kwa ajili ya simu. Lakini ikiwa itakaa salama, bora ikae huko itakakokuwa, akimaliza swala akirudi kule nje angalie, haimshughulishi. Lakini leo imekuwa tasbihi yetu sisi, assalamu alaikum, assalamu alaikum, mtu akimaliza jambo la kwanza ashika simu, astaghfirullah astaghfirullah, ukafungua simu, ndio yafanya tasbihi za kwake, si zile alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu musta'an. قال إذا قرأته وقلبك حاضر حصل لك من معرفة المعاني والانتفاع بالقرآن ما لم يحصل لك إذا قرأته وأنت غافل. الشيخ ابن عثيمين رحمه الله endelea kusema, ukisoma hii Qur'an na moyo wako uko hadhir, upata maarifa, kufahamu maana na kunufaika na ile Qur'an kiasi ambacho hutakipata ikiwa uko katika ghafla huku waisoma. Wajarib tajid, asema najaribu wewe utapata hayo. Kisha akasema falihadha shuri'a taqdimu al-isti'adhati 'ala al-qira'ati fi as-salati wa kharij as-salah, ikawekwa katika sheria kuleta isti'adha kabla ya kuanza kusoma Qur'an katika sala na nje ya sala. Bal qala ba'd al-ulama biwujubi al-isti'adhati min ash-shaytan ar-rajim 'inda qira'ati al-Qur'an, asema bali kuna wanawavyuoni ambao wamekwenda kuwa ni wajib kuleta isti'adha, kujilinda na Allah kutokamana na shaytan unapotaka kusoma Qur'an. Liqawlihi ta'ala fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Ingawa hapa mtu akitizama haioni mawqif wazi ya Sheikh Ibn Uthaymeen kuwa je, yeye waenda katika kauli hii ni wajib ama sio wajib.
Bali ametoa tu, amenukuu kuna wanaovyuoni ambao wamekwenda kuwa ni wajibu. Lakini katika sharhi yake ya Bulugh al-Maram Fathu Dhil Jalali wal Ikram akalizungumza ili suala kwa uwazi zaidi na kuenda kwa kauli kuwa nini ni wajibu. Na insha Allah taala nitakuja kuyasoma maneno hayo, naona kwa sababu wakati umesonga, katika darsa itakayokuja biidhnillah taala. Kisha tuingie katika masala yanayofuata ambayo ni maana alisti'adha. Nini maana isti'adha? Masaili yatakuwa yafuatayo: hukumu alisti'adha, kisha maana alisti'adha, kisha hal yasta'idhu fi jami' ar-rak'at ambayo leo tumegusia kiasi, kisha ma hiya sighatu alisti'adha ambazo zimethubutu sigha, kisha kuwa isti'adha tuqalu sirran, ikitamkwa tamko kwa siri, kisha tumalizie makanatu alisti'adha biidhnillah ta'ala. Ikiwa kutakuwa na masala yatazuka katikati tutayataja, lakini hayo ndiyo masail ambayo yako mbele yetu biidhnillah ta'ala katika darasa zitakazokuja insha Allah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Ikiwa nitasahau kuitaja hii kauli Sheikh Ibn Uthaymeen mtanikumbusha insha Allah biidhnillah kabla sijaanza. Naweza kuanza masala yanayofuata nikasahau hii faida mzuri sana, sababu ni ndefu, lau kama nitaisherehesha sasa hivi itachukua muda. Tosheleke mpaka hapo inshallah. Wallahu ta'ala a'lam biahkamihi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.